Na waomba tarehe 27 uwe CCM, uwe Chadema, uwe huna chama, wote tuungane, tuende barabarani, tuende uwanjani, tukapaze sauti ili serikali ya CCM iweze kutusikiliza na iweze kushusha gharama za maisha. Swala hili linaandaliwa na Chadema. Maandamano haya yanasimamiwa na Chadema, lakini maandamano haya ni ya Watanzania wote bila kujali vyama, makabila, dini, umri wala jinsia. Wote twendeni tarehe 27. Sasa peoples, unajua saa ingine ndiye muelewi. Hivi unadhani kwa nini serikali ya CCM haiwaheshimu Watanzania? Unajua kwa nini serikali ya CCM haiogopi nyie wapiga kura, haiwaheshimu, haiwasikilizi? Ni kwa sababu kura zenu hazijawahi kuamua waende madarakani au wasiende madarakani. Wanajua wanapelekwa na tume, wanapelekwa na polisi, rafiki zetu hawa ambao tunawatetea sana, lakini na wenyewe kikokotoo kinawahusu. Kikokotoo kinafanya nini? Polisi akifanya kazi miaka 30, anapostaafu kwa kikokotoo, pensheni yake milioni 14, akiwa amekopa, wakikata mkopo anaondoka na milioni 6. Kama hajajenga hatajenga milele, hatajenga. KIKOKOTOO ni hukumu ya kifo kwa wastaafu wa Tanzania. Kwa wewe kama unafanya kazi, ujue lazima twende wote barabarani ili tupambane, tuweke sheria nzuri ili kikokotoo kikukwepe, vinginevyo utakuja kukutana nacho tu. Bora acha tukusemee. Naamini wamesema wengi, wamesema mengi. Mimi nitaka niwakumbushe swala la umeme na kupanda kwa gharama za maisha. Na hawa jamaa ukiwauliza, hivi kwa nini leo mafuta bei juu? Hivi kwa nini leo sukari bei juu? Hivi kwa nini leo umeme unakatika? Watakuambia kuna vita ya Urusi na Ukraine, si ndio? Hivi umeme wetu tunatoa Ukraine, umeme wetu unatoka Urusi. Sasa sikiliza, hivi wewe unadhani hapa Murieti, kama ingekuwa tunapigana Tanzania na Uganda, Urusi wangelala njaa? Wasingelala njaa. Sasa wewe mwanaume uko nyumbani kwako, una watoto wako, jirani yako kapigana na mkewe, wewe unalalaje njaa nyumbani kwako? Watoto wanauliza, baba, kwa nini tunalala njaa? Unasema Abdalla kapigana na mkewe, ndio maana sisi tunalala njaa. Hiyo ni akili ya wapi? Hawa jamaa, Tanzania ni nchi huru yenye bahari, yenye maziwa, yenye mito, yenye madini, yenye kila kitu. Wanapigana Ukraine na Urusi. Tanzania tunakosaje umeme? Tanzania sukari inapandaje? Kiwanda cha Mtibwa kiko Ukraine. Tunataka serikali ya CCM tarehe 27 ituambie sababu ni nini. Na tarehe 27 tutawapa siku ya mwisho ya kuhakikisha gharama za maisha zimeshuka. Hazijashuka, tutarejea awamu ya pili. Hakuna rangi wataacha kuziona, wataziona. Hawa jamaa sio tu hawafai kuongoza nchi hii, hawa jamaa hawafai kuongoza kikundi cha ngoma.
Hawafai.